Hongera sana. Mimi nakwambia hongera kwa sababu mimi naamini kuna vijana wengi sana ambao wanakuangalia wakiwa kwenye mitandao wanajisifu, lakini mimi naamini akikaa peke yake anasema naweza kuwa kama kaka Aggrey.
Nashukuru sana. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hamna watu wanaishi maisha magumu kama hao.
Kweli?
Yes. Unataka kuaminisha kwenye mtandao kuwa wewe uko okay, lakini una maumivu ndani kwa ndani. Una maumivu ndani kwa ndani, na kuna siku natamani yale maumivu yaishe. Hakuna maumivu mabaya kama ya kukataliwa. Hakuna maumivu mabaya kama kukataliwa na familia. Hakuna maumivu mabaya kama kukataliwa na jamii. Hakuna maumivu mabaya kama kupita mtaani unafanywa hivi. Hayo ni maumivu yanakuuma sana. Utajifanya tu ile hey! Lakini ukikaa mwenyewe inakukula Yes.
Ndani kwa ndani.
Na ndo unakuta hapo hapo vijana wengi wanaingia kwenye mapombe, madawa ya kulevya, wanaingia kwenye nini ili kupotezea ile hali, lakini hakuna kinachopotea.
Ile hali ya maumivu.
Ukiamka unajikuta uko pale pale kwenye maumivu.
Ndio.
Ni vitu ambavyo vinafedhesha, vinadhalilisha, havikuzalishi tu peke yako. Vinazalisha wazazi wako, vinazalisha jamii iliyokuzunguka.